Magufuli kimsingi ulimchagua Samia. Katika uchaguzi wetu haiwezekani kuwa na mgombea bila mgombea mwenza. Kukiwa hakuna mgombea mwenza, kimsingi uchaguzi unakuwa hauwezi kufanyika. Kwa wale ambao wanakumbuka, walikuwepo au wanaweza kufahamu historia, mwaka 2005 uchaguzi uliokuwa ufanyike, uchaguzi wa rais uliokuwa ufanyike tarehe 30 Oktoba 2005 uliahirishwa. Uliahirishwa kwa sababu gani? Chama Chadema walifiwa na mgombea mwenza wa urais. Mgombea wa urais alikuwa Freeman Aikaeli Mbowe na mgombea mwenza alikuwa Jumbe Rajab Jumbe. Jumbe Rajab Jumbe alifariki tarehe 26 Oktoba mwaka 2005, siku nne tu kabla ya uchaguzi wa rais, na ikalazimika uchaguzi ule kuahirishwa na ukafanyika tarehe 18 Desemba mwaka 2005 baada ya kuwa amechaguliwa mgombea mwenza mwingine kwa jina Anna Komu. Unaona, uchaguzi wa rais mzima mzima katika nchi yetu uliahirishwa kwa sababu mgombea mwenza hayupo. Kwa maana yake nini? Kama hayuko mgombea mwenza, hakuwezi kuwa na uchaguzi wa rais, kwa sababu moja ni kwamba sio tu mgombea mwenza anakuwa anashika nafasi ya makamu wa rais, lakini ilivyo katika katiba ibara 37 ibara ndogo ya 5 ni kwamba inaeleza wazi kwamba rais akifariki, anayechukua nafasi ya urais anakuwa ni makamu wa rais. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba tunapokwenda katika uchaguzi, watu wengine wafahamu, tunapokwenda katika uchaguzi wa rais tunachagua rais na vile vile tunachagua rais mtarajiwa. Kwa hiyo tunapokwenda kumchagua mgombea mwenza tunachagua rais mtarajiwa. Kwa hiyo tulivyomchagua Rais Magufuli mpendo wetu, utaona kwenye ile karatasi ya kupiga kura kunakuwa na picha mbili. Hapo hapo unapopiga kura ukitia tiki unatia tiki kwa wawili. Hata wakichukua fomu, wakirudisha fomu, utaona wanabeba wote lile begi wanalishika wote kwa pamoja. Kwa hiyo ukitia tiki unatia tiki kwa wawili, hutii tiki kwa mmoja. Ndio maana nikasema kama mtu anafikiri alimchagua Magufuli lakini hakumchagua Samia, ni upungufu wa elimu ya uraia, ndio nakupa elimu leo. Kwa maana hiyo wale wote tuliomchagua Magufuli tulimchagua Samia vile vile. Sasa kwa maana hiyo mnong'ono huo kwamba hakuchaguliwa na wananchi si kweli, tulimchagua. Na bila kuchaguliwa kuwa makamu wa rais asingeweza kuwa rais sasa kutokana na katiba, kwa sababu achaguliwe yoyote tu kutoka hewani. Sio hilo tu, kuna mnong'ono mwingine uliokuja baada ya kazi hii kufanyika ndani ya siku hizi 100, kukatokea mnong'ono mwingine kwamba sasa huyu kuna mambo ambayo anafanya sasa ni tofauti na Magufuli wetu mpendwa wetu. Huyu sasa vipi, mbona hafanyi kama mpendwa wetu Magufuli? Hapa ndipo kwenye shida. Sasa ndugu zangu, iko hivi, Mungu katika uumbaji wake hajamuumba mwanadamu mmoja afanane na mwingine. Kila mwanadamu yuko tofauti kabisa na mwanadamu mwenzake, na muda usingenitosha kufafanua, lakini kwa haraka Tupate kuona tofauti kati ya binadamu mmoja na mwingine, Mungu alivyotuumba. Kila binadamu kwanza ana alama za kipekee katika kila kidole cha mikono yake. Alama ulizonazo wewe katika kila kidole hazifanani na yeyote aliyewahi kuweko duniani. Hizo fingerprints. Ya pili, kila binadamu ana alama tofauti kwenye ulimi. Alama zako kwenye ulimi hazifanani na binadamu yoyote duniani aliyekuwepo wala ambaye atakuweko. Hizo nazo zinaitwa tongue prints. Tatu, kila mboni ya jicho au iris iko tofauti na nyingine, hazifanani mboni za jicho. Nne, alama zilizoko kwenye midomo nazo ni tofauti, lip prints, hazifanani kati ya binadamu mmoja na mwingine. Tano, alama za vidole vya miguu nazo ziko tofauti, kila kidole cha mwanadamu hazifanani. Sita, kila binadamu ana seti ya meno iliyo tofauti na mwenzake katika maumbo na namna yalivyo. Hakuna binadamu anafanana hata kwa seti za meno zao. Saba, kila retina. Retina ni sehemu inayopokea nuru ndani ya jicho, nayo iko tofauti kati ya binadamu mmoja na mwingine. Nane, kila binadamu ana sauti iliyo tofauti na mwenzake. Hata kama unaona sauti kama zinafanana kisayansi, ukiingiza mambo ya frequency na nini, utaona vitu tofauti kabisa, sauti ziko tofauti kabisa. Na tisa, kila binadamu ana harufu, na harufu ya binadamu mmoja ni tofauti na harufu ya binadamu mwingine. Unaona? Sasa kwa sababu hiyo Mungu anasema katika neno lake kuna tofauti za kutenda kazi, na tofauti hizo zinatokana na Mungu mwenyewe alivyotuumba tofauti. Katika Wakorintho wa kwanza sura ya 12 mstari wa 6, Wakorintho wa kwanza sura ya 12 mstari wa 6, Biblia inasema kisha pana tofauti za kutenda kazi, bali Mungu ni yeye yule azitendaye kazi zote katika wote. Mungu yule yule, lakini utendaji wa kazi ni tofauti. Kwa maana hiyo, Samia Suluhu Hassan tukimtarajia afanye kama Magufuli wakati yuko tofauti, ni binadamu ameumbwa tofauti, itakuwa hatuelewi utofauti wa Mungu ndio utajiri wenyewe wa Mungu. Na Samia Suluhu Hassan akitaka kufanya kama Magufuli mpendo wetu, atakuwa ni mwigizaji, atakuwa ni msanii, atakuwa naiga. Kuna mambo mengi tuliyopenda kwa mpendo wetu Magufuli, hata sauti yake pale alipokuwa anasema hii bagosha. Sasa akisema na yeye hii bagosha, atakuwa mwigizaji, atakuwa msanii. Rais Samia Suluhu Hassan, wewe uko hapo kama rais, hujawekwa hapo kuwa mwigizaji wala msanii. Kwa sababu hii, tuongoze kwa staili yako mwenyewe, na sisi Watanzania tukubali vile vile atuongoze kwa staili yake mwenyewe. Tumeona binadamu walivyo tofauti. Hakuna Magufuli mwingine atakuwepo. Magufuli ndiyo yule ametoka, na hakuna Magufuli mwingine atakuwepo. Mwingine akijaribu kuwa Magufuli, huyo ni msanii, huyo ni mwigizaji, kwa sababu Mungu hakutuumba kuwa sawasawa. Lakini anasema ni Mungu yeye yule anayefanya kazi katika wote. Maana yake nini? Ni kwamba nia ni moja, maendeleo. Ndio maana anasema Kazi, anasema maendeleo ifanye nini? Kazi iendelee. Kazi ni ile ile kwamba inaendelea, nia ni ile ile, ilani ni ile ile. Kwa hiyo kazi inaendelea, lakini staili ya uongozi inakuwa tofauti. Na ilivyo ni kwamba Mungu alivyo wa ajabu sana. Ndani ya siku 100 tumeona kuna staili zake za uongozi ambazo zimetupa furaha sana. Na Watanzania wakati wa mpendo wetu Magufuli tulifurahi sana. Lakini nilichokiona wakati wa rais wetu Samia tumefurahi zaidi tena. Staili ya uongozi tofauti, lakini inaleta furaha zaidi tena. Kwa sababu Mungu ametuumba katika utajiri wake, utajiri wake ni ule utofauti. Kwa maana hii, ndani ya siku 100 tujifunze neno hilo kwamba tulimchagua mwenyewe Rais Samia Suluhu Hassan, na tumpe nafasi ya kutuongoza kwa staili yake. Na nikuombe Mheshimiwa Rais uwe huru kabisa kutuongoza vile ulivyo original. Katika mpango wa Mungu hapa hataki kuona Magufuli mwingine. Katika mpango wa Mungu anataka kumuona Samia Suluhu Hassan akitenda kazi. Mungu anakusudi, kila jambo lina kusudi katika mpango wake. Kwa hiyo alituonjesha, akatufurahisha, anataka tena kutufurahisha zaidi. Kwa hiyo tumwache mama afanye kazi vile vile kwa staili yake, na tukimwachilia kuwa huru na rais ukawa huru, basi tutakuwa na hakika kabisa kwamba tunakwenda katika ile furaha iliyokusudiwa. Kwa maneno hayo, tumpe support 100% rais wetu Suluhu Rais wetu Samia Suluhu Hassan. Tuko tayari kumpa support hiyo? Kama tuko tayari kumpa support, kama tuko tayari kumpa support mama, hebu tusimame. Kama hauko tayari kumpa support usisimame. Lakini kama uko tayari kumpa support simama, alafu piga makofi na vigelegele vingi sana. Vema sana. Tuko tayari kumwachilia atuongoze kwa staili yake.
Amen.
Kama ni hivyo, tuseme wote, sisi wana kongamano hili
Sisi wanakongamano hili
tunaazimia kwa pamoja,
tunaazimia kwa pamoja,
Mheshimiwa Rais
Mheshimiwa Rais
Samia Suluhu Hassan,
Samia Suluhu Hassan,
utuongoze kwa staili yako,
utuongoze kwa staili yako,
usiwe mwigizaji wala usiwe msanii,
usiwe mwigizaji wala usiwe msanii,
tuongoze vile vile ulivyoumbwa.
tuongoze vile vile ulivyokuwa.
Tulipokuchagua kama mgombea mwenza,
Tumekuchagua kama mgombea mwenza,
tulikuchagua kama rais mtarajiwa.
tumekuchagua kama rais mtarajiwa.
Tunamshukuru Mungu kwa siku 100
Tunamshukuru Mungu kwa siku 100
na tunamtukuza kwa kuumba vile vile ulivyo.
na tunamtukuza kwa kuumba vile vile ulivyo.
Na makofi tena na vigelegele. Asante sana, tuketi. Wakati sasa tumeketi, Nimeambiwa hapa kwamba pamoja na kwamba mada ilibadilishwa, basi tunaweza kuchukua dakika chache tena tukachomekea ile nafasi ya mwanamke katika taifa. Ndugu zangu, kwetu wa Tanzania inaonekana kama kitu kigeni, ni mara ya kwanza kuongozwa na rais mwanamke, lakini sio kitu kigeni kwa mataifa mengine duniani, tena yale mataifa makubwa. Wengi tutakuwa tunakumbuka juu ya rais mwanamke ambaye alitikisa kabisa Uingereza, aliyekuwa anaitwa Rais Margaret Thatcher. Huyu yuko katika historia kubwa sana sana katika dunia kutokana na maongozi yake alivyokuwa mahiri. Wengi tunafahamu juu ya mama yule Indira Gandhi kule India. Uongozi wake mpaka leo umeweka alama isiyoweza kufutika India. Na kimsingi kwa wale ambao tumetembea duniani, mashariki ya mbali, nchi nyingi za mashariki ya mbali zinaongozwa na wanawake, zimekuwa zinaongozwa na wanawake katika vipindi vingi, na wanamheshimu sana mwanamke, na utaona nchi zile zilizokuwa nyingine ziko pamoja na sisi katika umaskini. Niliwahi kwenda katika nchi moja mashariki ya mbali hiyo, walinionyesha zile pasi za mkaa ambazo tulikuwa tunatumia wengi wetu huko nyuma. Wao walikuwa wanatumia kama sisi tulivyokuwa tunatumia pasi za mkaa. Sasa wameiweka katika makumbusho. Ni nchi ambayo imeendelea sana sasa hizi, na moja kati ya nchi ambazo nchi ile ilikuwa ni Korea ya Kusini. Na Korea ya Kusini wanaheshimu sana wanawake, na kama ni unafuatilia, wamekuwa na kiongozi mwanamke. Na nchi nyingi hizo za mashariki zimekuwa zinaongozwa na wanawake. Sisi hapa kwa sababu ya mfumo dume, utaona wanaume wanaenda kutoa mahari kwenye familia ya mwanamke, lakini mashariki kule ni kinyume chake. Mwanamke ndio anaenda kutoa mahari kwa mwanaume, kinyume kabisa. Na huwezi kuamini kile kinachofanyika kule. Na hata katika mpango wa Mungu, maandiko yanasema katika Korinto, wala si mwanamume pasipo mwanamke katika Bwana, na tena wala si mwanamke pasipo mwanaume katika Bwana. Na inazungumza vile vile hapana tofauti. Hapana tofauti ya mwanaume, wala hapana tofauti ya mwanamke, wala hapana tofauti ya Myunani, wala hapana tofauti ya Myahudi. Kwa maana nyingine, Mungu katika mpango wake ameweka kitu cha kipekee sana sana kwa mwanamke. Kumbuka uzao wa Yesu Kristo duniani. Uzao wa Yesu Kristo duniani ni wa ajabu sana. Lakini ili kuleta ukombozi, yaani mgogoro katika Ukristo tunazungumzia Warumi 5:12, kwa mtu mmoja dhambi iliingia duniani na watu wote wakahesabiwa kuwa na dhambi, na ile dhambi ilitokana na mtu mmoja, Adamu, mwanaume. Maana yake yeye ndiye ambaye alikuwa kichwa, alipewa maongozi, na kupitia kwake sisi tunaitwa wanadamu na tukazaliwa tukiwa na dhambi. Katika Zaburi ya 51 mstari wa 5 anasema tangu tumboni mwa mama zetu tumechukuliwa mimba tukiwa hatiani. Ili Yesu Kristo aje apate kutupa ukombozi, ililazimu Mwanaume asiwe na sehemu katika uzao wake. Yusufu hakuruhusiwa kumkaribia mama, hakuruhusiwa kumkaribia Bikira Mariamu. Yusufu mwanaume akawekwa pembeni ili ukombozi upate kupatikana, na yeye Yesu tangu wakati wa mwanzo anaitwa uzao wa mwanamke. Uzao wa mwanamke utakuponda kichwa. Kwa hiyo Yesu anaitwa uzao wa mwanamke, na uzao wa mwanamke utakuponda kichwa ndio Yesu baraka zikaachiliwa, ukombozi ukaachiliwa kwetu kupitia kwa mwanamke. Ndugu zangu, kuna kitu kikubwa sana kwamba katika awamu hii kama wakati wa Yusufu, mwanaume amewekwa pembeni. Ukombozi unakuja kupitia kwa mwanamke. Kwa sababu hii, wanawake shime. Kila unapomuona Rais Samia Suluhu Hassan anatembea, piga kifua mbele. Fahamu na wewe unaweza. Na sisi wanaume tujue tumewekwa pembeni. Kuna kitu Mungu anataka kufanya, analeta ukombozi kwa Tanzania. Tuanze kuwaheshimisha wanawake katika kila nafasi, tutauona ukombozi wa Bwana. Mungu awabariki sana.
Makofi mengi kwa Bishop Zakaria Kakobe. Wamama oye! Mama Samia safi! Asante sana. Sasa hivi tumkaribishe ndugu yetu Shehe almaarufu Kipozeo. Mimi nakufuatilia sana shehe wangu. Kila kitu unachokifanya duniani hapa kwenye mtandao mimi nabarikiwa. Sauti yako tunaifahamu. Umenielewa bana? Tukukaribishe katika jukwaa hili, karibu.
Naam, mtazamaji, ni makofi yanapigwa hayo yakiashiria ukaribisho wa Sheikh Hilali Shaweji almaarufu kwa jina la Sheikh Kipozeo, ambaye ndo unamuona hivi sasa anaelekea kuongea na hadhira hii katika kongamano la viongozi wa dini kumwombea Rais Samia Suluhu Hassan. Hebu tumsikilize Sheikh Kipozeo na mada yake, anazungumza nguvu ya mwanamke kwenye uongozi. Sheikh Hilal Shaweji almaarufu kama Sheikh Kipozeo.
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wahda wa sallallahu wasallam wa baraka ala man la nabiyya ba'dahu wa ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na baada ya kumtakia rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nasema kama alivyosema ndugu yangu Sheikh Nuruddin Kishki, Waislamu assalamu alaikum, na wasiokuwa Waislamu amani iwe kwenu. Ni neno lile lile moja tu, sawa sawa na house na nyumba.
Tofauti ni mantiki, yani lugha, matamshi. Mzungu anasema house, mimi na wewe tunasema nyumba, Makonde nyumba. Ni ile ile tu. Ndugu zangu wa Tanzania, wakiwemo Waislamu, Wakristo na watu wa dini zingine na wasiokuwa na dini kabisa, wote ni Watanzania. Maana duniani kuna vurugu nyingi. Kuna wengine wana dini zao, wengine hawataki kabisa hiyo dini, lakini wote ni Watanzania na wana haki ya kuishi kama wanavyoishi Watanzania wote. Jambo la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu, wameongea viongozi walionitangulia, tangu yule bwana mkubwa wa kwanza kabisa kule kaongea maneno mazuri, mpaka akaja ndugu yangu Sheikh Nuruddin Kishki, mpaka mzee Kakobe. Maneno ya hikma na busara yameongelewa. Na mada inayonihusu mimi kwa muda huu mfupi ni kwamba nguvu ya mwanamke katika uongozi. Kwa kweli tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kutujalia kuwa ndio mara ya kwanza katika nchi yetu kutawala au kuongoza mwanamke, Mama Samia Suluhu Hassan. Mwenyezi Mungu amhifadhi, tuseme amin. Sisi katika Uislamu tuna historia, kuna aya kabisa au kuna sura nzima nzima inaitwa Suratun Namli. Hii ni sura ya 27 kwa mpangilio wa Qur'an. Inaeleza kabisa kwamba kulikuwa na mwanamke kule Yaman anaitwa Balqis. Huyu Balqis yeye alikuwa anawaconvince, yani anawashurutisha wananchi wa nchi yake waliabudie jua badala ya Mwenyezi Mungu. Yani wakawa wanaliabudia jua, wanaacha kumwabudu Mwenyezi Mungu mtukufu. Halafu ndipo akaja Mtume Suleiman. Sasa Nabiullahi Suleiman yeye alikuwa na jeshi kubwa, manake jeshi lake yeye ni watu, majini, wadudu, ndege, wanyama, majini. Manake rafiki zangu wa Kristo wao wakisikia majini wanajua ni mashetani. Jini ni jinsia, Jini ni jinsia. Shetani anaweza kupatikana katika majini na katika watu. Jini ni jinsia tu. Maumbile yao yametofautiana kidogo na sisi, hata macho yao yanakuwa mashkuka tani bitul, yamepasuliwa kwa urefu yani. Akifungua anafungua hivi macho, kijasho kitakutoka ukiwaona. Sasa Nabiullahi Suleiman yeye alikuwa kapewa na Mwenyezi Mungu kuwaongoza mpaka wale majini. Sasa wakati wanatembea hivi, kulikuwa na ndege mmoja anaitwa Hudhud. Huyu ndege Hudhud yeye alichomoka tu bila kuomba ruhusa kwa Mtume Suleiman. Kumbe alikuwa na kazi maalumu. Nabiullahi Suleimani anamtafuta ile Hudhud kwa sababu yeye ndo ana ile dira ya kuonyesha wapi watapata maji. Anamtafuta, hamuoni. Sasa yule ndege kumbe karuka kaenda mpaka Yemen, katika ule mji ambao yuko yule Malkia Balqis ambaye anawalazimisha watu waliabudie jua badala ya Mwenyezi Mungu mtukufu. Basi katika kuhangaika hangaika, mara katokea Hudhud. Yule ndege alipotokea akamuuliza, kabla hajamuuliza chochote anajihami yule ndege mwenyewe. Maana Nabii Suleimani alisema la uadhibannahu adhaban shadidan au la adhbahannahu au la yatiyanni bisultanin mubin, nitamchinja au nitamwadhibu adhabu kali, au aniletee hoja za wazi wazi za kumfanya aondoke bila kuaga. Anatupa shida sisi. Alipotokea anasema wajadtu mra'atan tamlikuhum wa utiyat min kulli shay'in wa laha arshun adhim. Anamwambia Nabiullahi Suleiman, mimi nimetoka katika nchi inaitwa Saba, kule nimemkuta malkia anawalazimisha watu wake waliabudie jua badala ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mimi nilikwenda kufanya uchunguzi kule, hizi habari wewe mzee huna. Nabii Suleimani akapoa, akawa anasikiliza. Yule anasema wajadtu mraatan, nimemwona mwanamke huko, tamlikuhum, anawamiliki watu wa nchi hiyo, yani anawatawala. Wa utiyat min kulli shay, na amepewa kila kitu katika mambo ya uongozi. Walaha arshun adhim, na ana kiti kikubwa cha kifahari. Kiti hicho inasemekana, wanawachuoni wanasema zile mali zilizomo katika kile kiti kinaweza kulisha Tanzania nzima miaka 100, Sheikh. Naam, kina mali nyingi hicho kiti. Kiti kikubwa alikuwa akikaa Balqis. Basi tunakwenda haraka haraka. Nabiullahi Suleimani akamwambia yule Hudhud, nenda na barua yangu, idhhab bikitabi hadha faalqih ilaihim, nenda na barua yangu hii kaidondoshe katika kasru le Balqis, kaidondoshe katika lile jumba la Balqis, wataisoma. Wakiisoma hiyo barua itakuwa jawabu litapatikana. Yule ndege akaruka tena mpaka kule, kapeleka barua. Bahati nzuri akaiokota yule yule malkia mwenyewe. Lakini tazameni, kuna wanawake wengine wana akili kuliko wanaume. Na kuna wanaume wengine akili zao kama wanawake. Sasa yule mama baada ya kuiokota ile barua, huyu Balqis aliitisha mkutano. Hakutoa maamuzi tu yeye mwenyewe kwa sababu yeye ni mfalme au ni malkia katika nchi ile. La, la, la. Aliwaita mawaziri wake akawaambia, inni ulqiya ilayya kitabun karim. Angalia alivyokuwa na heshima yule mwanamke. Ni mshirikina, wanaabudia jua, lakini bado anafanya heshima kwa Mwenyezi Mungu. Anasema inni ulqiya ilayya kitabun karim, hakika nimeletewa barua takatifu. Innahu min Sulaiman, hii barua inatoka kwa Mtume Suleiman. Wa innahu bismillahir rahmanir rahim, na hakika Suleiman sio yeye, bali ni kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa huruma, mwenye kuhurumia. Barua imeandikwa hivyo. Kisha mwishoni inasema ile barua, alla ta'lu alayya wa'tuni muslimin, kwamba msinifanyie jeuri, mnijie hali ya kuwa nyinyi mshasalim amri mbele ya Mwenyezi Mungu, mshakuwa wanyenyekevu, hapana kuabudia jua. Ayuha almalau aftuni fi amri ma kuntu qati'atan amran hatta tashhadun, enyi mawaziri wangu nye, nisaidieni kuhusu jambo hili, mi siwezi kukata shauri peke yangu, tufanyeje? Tizama katika baraza lake wanaume ndo wengi. Unajua walisemaje? Al-amru ilaik fandhuri madha ta'murin nahnu ulu quwwa wa ulu ba'sin shadid, sisi ni watu wenye nguvu na ni watu wenye vita vikali. We angalia we mwenyewe tu mama, unaamrisha nini? Kama tukawapiga tutawapiga tu mara moja. We watu wajui, ushakata shauri, unataka kupigana nao kweli? Mama anasema innal muluka idha dakhalu qaryatan afsaduha waja'alu a'izzata ahliha adhilla wakadhalika yaf'alun. Hilo si jambo la maana kupigana nao, maana vita ikiingia katika mji inakuwa wale waheshimiwa wanakuwa wanyonge na wanyonge wanakuwa waheshimiwa, inaleta vurugu vita katika nchi. Nilibahatika mimi kwenda kule Burundi wakati wa vita na mauaji Burundi, Rwanda, wakati ule mauaji yale makubwa kabisa.
Basi nilifika mkoa mmoja unaitwa Makamba. Huku Makamba mzee wetu yule mzee Makamba, kule mkoa kabisa unaitwa Makamba na umepakana na Kigoma. Basi swala ya Isha, ile swala ya saa 2 usiku ile, mnaswali nyumbani, hapana kwenda msikitini. Maana ukitoka tu wale wanajeshi wanakuongelesha Kirundi, mugabo hagarara, manake we jamaa, hebu simama. Sasa we hujui lugha ile, unaondoka tu unastukia imeitika kichwani, Sheikh. Au anaweza kukwambia mugire amahoro imana, yani manake muwe na amani ya Mungu, we ndo hujui. Kwa hiyo tukawa tunashauriwa tuswali ndani. Yani ilikuwa balaa, ilikuwa balaa kabisa. Kwa hiyo vita ikiingia katika nchi inakuwa ni balaa. Kwa hiyo mama akawaambia, mimi nitawapelekea zawadi wale jamaa, ni wapime kama ni watu wa Mungu kweli, watakuwa na msimamo wao ule ule. Akampelekea zawadi. Ye maskini hakujua kama Suleimani ni tajiri mkubwa kabisa. Kampelekea zisijui vidhahabu viwili vitatu. Basi Nabiullahi Suleimani akaambia, yani mnatuletea vidhahabu vyenu viwili vitatu ndo mtukomvisi sisi katika ushirikina, tutakuja na jeshi ambalo hamtoweza kulikabili. Maana jeshi lake mpaka sisimizi, Sheikh. Sisimizi wale wakiamrishwa wanatumaliza mara moja, Sheikh. Jeshi la Suleimani si la kawaida. Basi yule Malkia Balqis, kwa sababu ni mtu mwenye akili timamu, alikuja moja kwa moja kwa Nabiullahi Suleimani. Sasa akaona maajabu, maana ile baraza ya Nabii Suleimani inang'aa kama kuna maji pale, unaona maji kabisa yanacheza cheza, kumbe lulu tu hiyo. Yule mama ananyanyua nguo yake kwa juu. Nabiullahi Suleimani anambia, mama, usiwe mshamba, innahu sarhun mumarradun min qawarir. Hiyo ni baraza imesakafiwa kwa lulu mama, hakuna maji hapo. Kukanyaga anaona anakanyaga kioo. Naam, pale pale akamkubali Mungu na akamkubali Suleiman na watu wake wote wakamtii Mwenyezi Mungu kwa sababu ya hikima, kwa sababu ya hekima ya mama Balqis. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunamuomba amjalie Mama Samia Suluhu Hassan awe dira na mwelekeo, na akina mama wote kama alivyosema Mzee Kakobe, wawe wajifaharishe kwamba na wao wanaweza. Bila ya kupoteza muda, nguvu ya mwanamke katika uongozi ni kubwa. Yameongelewa maneno mengi. Ndugu yangu Sheikh Nuruddin Kishki kaongea maneno makubwa kuhusiana na Mama Samia Suluhu Hassan. Mimi niliwahi kumwambia rafiki yangu Mzee Magufuli kwamba I love you so much. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya uongozi wake. Sasa hivi nasema kama nilivyomwambia Magufuli I love you so much, na Mama Samia namwambia I love you so much hivyo hivyo. Wassalamu alaikum warahmatullahi.
Naam, huyo ni Sheikh Hilali Shaweji, Sheikh Kipozeo akimaliza mada yake ya nguvu ya mwanamke kwenye uongozi. Amezungumza mambo mengi, ametupa simulizi hiyo. Haya, hebu tumsikilize basi Sheikh Saleh Omar ambaye ni mshereheshaji.
Kuzungumza akaenda moja kwa moja au kupita kwenye tambarare hawezi. Lazima akizungumza anapoza kidogo, akizungumza anapoza. Hatimaye watu wakamwita Kipozeo. Ndugu washiriki, kwa niaba yenu niwashukuru sana watoa mada kwa kuzingatia sana muda. Sheikh Hilali Shaweji, Sheikh Kipozeo amefunga Ule mlango wa watoa mada. Na bila shaka tumenufaika sana kutokana na umahiri wao. Kwa ufupi, kuziangalia kwa mitazamo ya kiroho siku 100 za mama yetu kipenzi, mama aliyobeba matarajio ya Watanzania, mama yetu ambaye Mungu kamchagua aandike historia tangu alipotoka kuwa ni mwanamke wa kwanza kushika nafasi ya juu kama makamu wa rais, lakini bado Mungu akamchagua tena kushika nafasi hii kama rais. Naomba kwa pamoja tutafakari ukuu wa Mwenyezi Mungu kupitia mama yetu huyu. Wengi hujipanga kwa nafasi mbalimbali za uongozi, lakini ile nafasi ya umakamu haiombwi bali hupendekezwa. Na hivi ndivyo ambavyo wengi hatukutarajia, lakini likachipua na kudhihiri jina la mama yetu Mama Samia Suluhu kwa mara ya kwanza kama ni makamu wa rais wa nchi hii.